Baba. Utukufu ni wako wewe Yesu. Nina na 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 moria mandoro. Nina na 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 mstahili wewe Bwana. Yesu. Maanisha kule ndani, mwambie tena Bwana unastahili wewe Bwana mabwana. Kanene moria mandoro. Inua mikono yako kwa upole, mwambie Yesu twakuinua. Kanene mori. Umeinuliwa kuliko mfalme wa dunia hii Baba. Yesu. Twakuinua. Yesu. Yesu. Bwana twakuinua.
Thank you Jesus. Hebu kaa katika hali ya kuomba, mwambie Mungu chochote unachoweza kuongea, maana anastahili yeye peke yake jioni leo. Anastahili, anastahili sifa na heshima, anastahili kuabudiwa, anastahili kwa ajili ya kazi aliyoifanya katika msalaba. Anastahili, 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 anastahili. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kazi hii ambayo katika msalaba ule ulisema imekwisha. Asante kwa sababu ya pendo lako ambalo umelimimina katikati yetu tena, ili tukaweze kuyasikia na kuyapokea mambo ambayo Mungu ulituandalia kabla hata ya misingi ya ulimwengu. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Asante kwa wokovu, asante kwa msamaha wa dhambi, asante kwa uzima wa milele, asante kwa ajili ya kutaniko hili. Tupe roho wa kusikia, roho wa kuelewa, wa ufahamu na maarifa. Roho Mtakatifu, sema nasi. Tupe tena kupondeka jioni ya leo. Tupe roho ya unyenyekevu tena jioni ya leo. Neema yako ikafunuliwe kwetu. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu ya yule anayetusikia kwa njia ya redio na yule anayetufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Tunaomba vipawa vyako vya kusikia viende pamoja nao, nao wakasikie na kuelewa, na ukawaponye magonjwa yao yote na kuwafungua na kuwaweka huru. Asante kwa sababu hapata kuwepo na atakayepungukiwa, maana wewe ni mchungaji mwema na umeutoa uhai wako kwa ajili ya kondoo. Roho Mtakatifu, asante maana umetupa kushinda katika Kristo. Ni katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie shalom. Wawili watatu, shalom, shalom. Jirani hawezi kuwa mmoja. Amen, amen. Mwangalie hata kama hujawahi kumjua. Amen. Wenye haki, haleluya. Kuna watu wanaitwa wenye haki, wanasema amina kwa nguvu. Nasema wenye haki wanasema amina kwa nguvu. Haleluya. Haleluya. Amen. Nilienda huko kwa Wakikuyu. Wakikuyu wanasemaga akalulu akalulu. Basi nisikie hiyo neno akalulu. Piga akalulu mara moja, haleluya. Akalulu akalulu. Amen. Amen. Muulize jirani yako akalulu kikwenu ni vipi? Ukienda Burundi ukisikia neno akalulu anasema amashimeshimeza. Sasa sijajua akalulu kwa kabila nyingine wanasemaje? Eh? Wanyakyusa? Kalulu. Kigelegele, akalulu. Kalulu, akalulu. Nilienda kule masoko kule miaka zamani sana. Mungu alinipeleka masoko kule. Ndio kasikia neno akalulu akalulu. Nikasema akalulu ni vigelegele. Na inaleta raha eh? Kule mbinguni tutapiga kalulu kweli. Nafikiri Wanyakyusa watakuwa wengi sana. Na watu wa Songwe, sijui Songwe, sijui na watu wa Mbozi, sijui na watu wa wapi. Mwangalie jirani yako mwambie tutakuwa wote kule. Haleluya! Zile siku za kwenda kukaa na Kristo tutajuana na watu wengi. Amen. Tutatafutana sisi wenyewe kwa wenyewe tunaojuana kwanza. Tukimaliza sasa tunatafuta walioandikwa kwenye vitabu zamani. Amen. Kuna watu ambao mimi natafuta nikifika kule niwaone. Amen. Yaani kuna watu natakiwa ukifika kule watafute haraka. Kama mmoja katika watu waliotusaidia tukajua maandiko vizuri. Kwa mfano Mtume Paul. Mtume Paulo sio wa kawaida yule bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ametufunulia vitu ambavyo hata yeye mwenyewe anasema ufunuo niliopata sikufundishwa na mwanadamu, bali ni ufunuo wa Kristo mwenyewe. Maana alikwenda kule mahali Musa alipokwenda baada ya kumpokea Kristo tu, akushuka Yerusalemu, akateremka kule kwanza Musa alipokuwa, alipokutana na Mungu katika ule mlima uliokuwa kichaka kinawaka alafu akiteketei, kisha akaenda Sinai. Alienda kutafuta, kwani Musa Mungu alipomtokea alikuwa na uwezo wa kiwango gani hata kumbadilisha Musa aende kuwa mbele ya Farao kama Mungu, alafu aweze kufanya mapinduzi kule katika nchi ya Misri na kuwatoa Waisraeli katika nchi ya utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Mambo yaliyotendeka, mapigo yaliyopigwa Misri, bahari mpaka inakuja inasikia inafunguka, alafu jangwa linakuwepo na watu hawavimbi mguu wala nguo hazichakai. Alafu katika hao hao Biblia inasema walikuwa nakula chakula usiku na mchana, walikuwa chakula si cha kutafuta, ninamwagika tu kutoka mbinguni. Amen. Hapo hamjalima miaka 40, hamjaenda dukani miaka 40, mwanamume chakula kinashuka tu. Walipodai nyama, kware zikaja zikaingia kwenye mahema yao. Yaani akataka sema huyu Mungu wa Musa niliyomwamini, ambaye ndio huyo ninayemtumikia katika dini ya Kiyahudi, Leo nimekutana na mwamba mwingine, naye ameniangusha juu ya farasi, naye akanifanya kuwa kipofu. Kisha akaniambia niende kwa mtu mmoja anaitwa Anania, aende niende aniombee na macho yafunguke. Na wakati mimi nilikuwa na uwezo kushinda hao, na akaniambia kabisa huwezi kupiga mchokoo mateke. Huyu Yesu ni wa aina gani? Ngoja kwanza nikaende kwenye huo mlima nijue Musa alikutana na nani, alafu na huyu Yesu ni nani. Akiwa huko huko akakutana na huyo Yesu, akaambia mimi ndio niliyomtokea Musa, mimi ndio niliyofungua bahari ya Shamu, sio Musa. Mimi ndio niliyowakomboa Israeli kutoka utumwani, sio Musa. Mimi ndio niliyoipiga Misri siku ile ya Pasaka, sio Musa. Mimi ndio niliyowakomboa Israeli. Ndipo alipomjua Yesu sasa ana kwa ana. Alipotoka huko, wanatheolojia hawakuweza kumjua Paulo vizuri, lakini kitabu chake cha kwanza alichotoka nacho huko, alianza kuandika kitabu cha Waebrania ili Waebrania wamjue Yesu kisawasawa, kwamba sio wa kawaida. Huwezi kumlinganisha na Abrahamu, huwezi kumlinganisha sijui na mtu gani ambaye Wayahudi walimpa heshima kuliko wote. Huwezi kumlinganisha na malaika, hafanani na yoyote. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Alikuwepo kabla na yupo na atazidi kuwepo. Akamjua Yesu kwa upana na urefu na kima, kwenda juu kwenda chini. Aliporudi huko akakiandika kile kitabu, alafu Roho akamwambia usiweke signature yako, maana Wayahudi hawatakisoma. Akaweka pale picha nzima ya Yesu, akamaliza. Wayahudi wakisoma hivi wanamshangaa huyo Yesu. Zamani Mungu alikuwa anasema nasi kwa njia ya manabii, mwisho wa siku hizi anasema nasi kwa kupitia mwana. Akaanza hivyo, aliyekuwa mng'ao wa sura yake na chapa yake mwenyewe. Akaendelea, wakaanza kumwangalia huyo Yesu anayemsema huyu kwenye hiki kitabu cha Waebrania. Acha hivi vitabu vingine vya Warumi, hivyo vilivyoandikiwa Warumi, hiki cha Waebrania ni kiboko. Ukikisoma kile, akili lazima itaota mvi haraka kwa kuelewa. Usipokielewa hicho utaelewa kitu kingine. Haleluya. Akatoa historia ya Wayahudi na sadaka zao na dhabihu zao, akazifungua, akazisema hazikumkamilisha mtu wala hazikuweza kumwokoa mtu. Akaja aliye Masihi mwenyewe, na kwa damu yake ametukamilisha wote na akatufanya watu wote kuwa wakamilifu. Sema amen. Piga makofi, sema nimekamilishwa. Kuna watu mpaka leo wanaomba, Bwana naomba nisaidie maana mimi sifai. Nani amekwambia ufai? Ukiwa umeshaokolewa. Geukia jirani yako mwambie wewe umeshaokolewa. Mwambie kabisa wewe ni bora kuliko. Haleluya. Sema na mimi amen. Nataka tuende kwenye kipawa kingine leo tukiangalia ambacho Kristo ametutendea. Muko sawa na mimi? Sema amen. Hebu twende moja kwa moja tumwangalie Paulo anasemaje kwa Wakolosai. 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 Mnajua neno Wakolosai? Fungua Wakolosai 1. Jana nilisemaje? Tulifikia wapi jana? Mnakumbuka? Tulifika mpaka mahali tukaambiwa tunatawala, si ni kweli? Amen. Wangapi wanakumbuka sisi ni watawala? Yes, akatufanya kuwa ufalme na makuhani. Haleluya. Hebu nenda kwanza Wakolosai 1:13. Alafu nitatoka hapo nitakupeleka mahali pengine pa bora zaidi. Wakolosai 1:13. Na andiko mnalijua sana hili, lakini nataka nilikamilishe kwa sababu sikupenda nilisahau. Katika mambo ambayo makubwa Yesu aliyekufanyia, kama vile alivyotusema ndio mwenye mamlaka juu ya wote wenye mwili. Amen. Sema amen. Aliponena kuhusu hili neno, natamani liwe kwenye kichwa chako ikusaidie kiwango fulani uelewe. Biblia inasema naye alitukomboa, alituokoa. Amen. Kukombolewa, kuokolewa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Narudi mstari wa 13, alituokoa katika nguvu za giza. Anapozungumza alituokoa, tunazungumza sisi kundi la waliozaliwa mara ya pili, ndio waliookolewa. Hao waliozaliwa mara ya pili Amewatoa au amewaokoa au amewanusuru kutoka katika kifungo cha ulimwengu wa nguvu za giza. Naomba Mungu atupe picha hii tuielewe vizuri maana ya nguvu za giza, falme zinazotawala katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ya nguvu za giza, ni falme chini ya utawala wa Lusiferi au Ibilisi au ile joka kuu au Shetani pamoja na malaika walioanguka pamoja naye. Paulo aliwaandika akiwaita kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Alituokoa katika huo utawala huu. Sema amen. Kuanzia neno falme, amen, anazungumzia kuanzia kiumbe anaitwa Lucifer. Tunaelewana watu wa Mungu? Katika viumbe walioanguka, Lucifer akiwa mwasi kiongozi, akakokota nyota theluthi za malaika mbinguni. Na hao malaika waliitwa nyota, azichukua theluthi ya nyota, ambao ni malaika waliokuwa wa aina mbalimbali. Ni kundi kubwa la millions kwa millions ya viumbe vya rohoni waliokuwa wanatofautiana katika utawala kule mbinguni kwa utukufu tofauti tofauti. Walikuwa wameumbwa kwa ubora na umaridadi wa hali ya juu. Wengine wana sifa za kivita, wengine wana sifa za kiugunduzi na kuweza kufanya vitu vitakavyomletea Mungu tukufu katika kiti cha enzi. Kwa hiyo viumbe vile vilivyoasi vikatupwa pamoja na Lucifer. Maandiko yanasema wakatupwa chini, ikawa ole wa nchi na bahari na hao wakao humo, maana huyo mshitaki wenu ametupwa humo, naye ana hasira kwa kuwa anajua ana wakati mchache. Sasa alipotupwa, alitupwa na viumbe wenye nguvu waliokuwa hodari, waliokuwa wataalamu wa aina mbalimbali za sifa zao za kiumbaji. Kama sisi hapa tulipo leo, unaweza ukatuangalia hapa, wote ni binadamu. Tunaelewana watu wa Mungu? Lakini sifa tulizonazo hapa hatufanani hata mmoja. Kila mmoja ameumbwa hapa kwa namna yake ya tofauti. Utaumbwa wewe, utakuwa mama wa nyumbani, hata ukipewa kazi ya ajira utashindwa. Lakini kutunza watoto na kupika nyumbani, wewe utakuwa hodari kuliko mwanamke mwingine. Lakini yuko mwanamke hapo, ukimwambia awe mke wa nyumbani akaacha kufanya biashara, utamuua. Atashindwa, ataweka mfanyakazi nyumbani, atafungua duka lake, ni kipawa chake. Sema amen, amen. Na uwezo ukamkokota unavyotaka, maana ndivyo alivyoumbiwa. Sema amen, amen. Tuko wanaume hapa tunajua kuendesha magari, lakini hatujui hata kutengeneza pancha. Lakini wako watu hapa, yani wakiangalia hii gari wanaiona mpaka ndani ya moyo wa gari kwenye engine, kwamba hii sauti ya gari inavyolia hailii sawa sawa. Anakuambia mzee, angalia hii gari yako inaweza sikufikishe mbali, iwahi ya haraka kuifungua, maana na utaalamu huko mpaka ndani. Kwa hiyo tumeumbwa kwa namna tofauti. Sema amen, amen. Sasa na malaika nao waliumbwa kwenye viwango vya aina yake. Sema amen. Sasa zile nguvu zao na ule utaalamu wao, na waliponyang'anywa kule mbinguni nafasi wakatupwa huku, walikuja na vile vipawa vyao. Shetani hakuwahi kunyang'anywa kipawa chake cha sifa cha uimbaji. Na ndio maana waimbaji wa dunia wakishaingia tu huko, hata waliookoka wakikwepa huku kidogo, wanavutwa na dunia. Wakivutwa na dunia, huwezi tena kuwafurahia tena kwenye imani. Wanaharibika huko duniani kabisa. Anaimba mpaka unaiona kabisa kwa kweli huyu dada ameimba, lakini lile gauni alilovaa sio la Kikristo. Ni kweli au sio kweli? Ile suruali yule dada amevaa, kweli ameokoka huyu dada na kale kasuruali kale, ndio anaimba. Na watu watampenda. Na siku hizi wamevutwa sana waimbaji, wameingia kwenye society za mafrimason, wanavutiwa huko sana. Kwa Kwa sababu shetani alikuwa mwimbaji kiongozi huko juu. Kwa hiyo alikuwa anaongoza waimbaji, akicheza hivi tu. Ndio maana waimbaji wa dunia wakifanya hivi, kila mtu anatetemeka. Kwa sababu alikuwa anajua kucheza ni Ibilisi. Ameumbiwa music ndani. Yaani hajafanya mkono hivi tu, kuna muziki unatoka ndani. Au hamuonagi waimbaji wa dunia wanavokaa? Kuna mwimbaji wa dunia anaimba hivi jamani? Ndio kwa jirani yako mwambie wewe unachezaje? Nimeangalia hao wazee hapa mbele, wakati wengine wanacheza wao wako hivi. Yaani wanaogopa hata huko duniani. Kwa hiyo Ibilisi akaja na vipawa vyake, lakini wengine wakaja na vya kwao. Ndio maana wanaenda na dunia wanaimiliki kwa sababu wanatumia vile vipawa vyao kwa nguvu. Ila na Roho Mtakatifu naye ameshuka duniani. Sema amen, amen. Naye ameshuka na vipawa vya kuwafanya wale wasio na vipawa vizuri wakapewe vipawa ndani yao, viweze kuwainua katika maisha na kuweza kutembea duniani kiutawala. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nimesharushiwa vipawa vyangu na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, vipawa vile akitupa vina heshima, vina adabu, vina ustaarabu, havina ujinga ujinga. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Mwambie mwenzako vipawa vya Mungu vinapendeza. Hata kikupa kipawa cha kufanya biashara, unafanya biashara lakini watu wote wanakuheshimu. Amen. Tunaelewana watu wa Mungu? Nyanyua mkono namna hii, sema nina vipawa lakini vina heshima ndani, havichanganyi huzuni. Amen. Maana Biblia inasema baraka za Mungu hazichanganyi huzuni ndani yake. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na natamani hivyo vipawa vitumike na wewe. Vingine vilikuwa tunavyo lakini hatujavitumia. Kesho nitaviombea hivyo vipawa. Kuna vipawa vingi tunavyo. Haleluya. Sema amen, amen. Lakini nimalize hapa, alituokoa. Maana yake kukutoa katika eneo adui alikuwa amekumiliki, na alipokuokoa hapo hakuruhusu tena ukae hapo. Amen. Hakuruhusu ubakie kwenye eneo kama adui atatembea tembea ziara zake akukute. Alikuhamisha. Tunaenda sawa? Ongeza pamoja sauti, tuko sawa? Sema alinihamisha. Neno kuhamishwa ni kutolewa kutoka mahali fulani na kwenda mahali pengine. Kwa hiyo eneo la ufalme wa giza lilipokuwa linapofanya kazi zake, wewe umeondolewa hapo. Amen. Kwa hiyo kazi zile za ufalme wa giza zinapotenda katika eneo la ufalme wao, hawawezi kutransfer nguvu zao zisafiri kwenda mahali ulipofichwa. Amen. Hawawezi kutumia kibuyu cha uchawi kwenye milima wanayokaa katika vikao vyao, au kwenye kando kando za barabara walizozichagua, au mahali penye madhabahu yao ndani ya maji au baharini. Wanapokutanika wakiweka orodha ya majina ya watu, jina lako hawawezi kulipata, maana ulihamishwa mpaka na nywele za kichwani, ulihamishwa mpaka na kucha za miguu, ulihamishwa mpaka na harufu ya makwapa ulionayo, ilichukuliwa ikapelekwa kwenye ufalme wa Mungu. Hawawezi wakakunusa barabarani kama mbwa anavyonusa mpaka akupate. Hawawezi. Jamani, kuna mbwa wanafundishwa kunusa harufu, watakufata. Wao pia wanajua kutafuta mtu kwa harufu fulani, kwamba huyu alikuwa mlevi, sasa tunajua jinsi anavyonukia. Wakikutafuta kwenye harufu hiyo, hawakukuti kwenye mazingira hayo.
Hawakukuti kwenye tabia zile, hawakukuti kwenye makabrasha yao ya uganga. Zamani ulishawahi kwendaga huko, umeshatolewa kwenye vitabu vyao, umeshaingizwa kwenye ufalme mwingine. Shangilie Yesu kama kofi mazuri. Mwambie jirani yako uliye naye karibu, mwambie unajua wewe umeshahamishwa, hawawezi wakakupata. Tunaenda sawa sawa. Kuna watu wengine kwenye mafundisho yao na akili zao walikuwa wanatoaga ushuhuda, wanasema tukimtaka Mkristo tulipokuwa wachawi tunaweza kabisa. Najiulizaga huyo Mkristo alikuwa anampata ni yupi? Oh, ni wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, wabebao Biblia lakini kuisoma hawajui kuisoma, waimbao nyimbo kwa midomo yao lakini mioyo yao hawajawahi kumkubali Mwokozi. Ni wale ambao majina yao bado hayajahamishwa kutoka mautini yakaingizwa uzimani. Hao wanaweza wakacheza nao, wanaweza wakafanya wanavyotaka, lakini yule aliyekombolewa na akanunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, huyo ametolewa huko, amehamishwa, ameenda mahali pengine. Nyanyua mkono mmoja juu, sema nimehamishwa. Sema tena kwa sauti, nimehamishwa, hawawezi kuniona. Oh my God. Mwangalie jirani yako kwa kusmile tu, lakini usimwambie neno lote. Mwambie hata kama na wewe ukinitafuta unipati. Kuna watu wanaweza kuwa ni marafiki tuko nao, kumbe wanakutafuta kwa hila. Atahangaika akikutafuta hatakupata. Ataenda kwenye kila eneo la kona yako hatakupata. Weka mkono kwenye kifua, sema nimehama, nimeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwenye hilo eneo hakutuingiza tukawa tu mazezeta, tuwe wajinga wajinga. Alitupa mamlaka. Alipotuingiza huko alitufananisha na mwanaye. Sema amen, amen. Alipotuingiza huko alitupa na nguvu, alitupa na ufahamu. Sema amen, amen. Nataka tufungue Luka sura ya 10, 17, 18, 19. Luka sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Pata hiyo elimu. Wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sema amen, amen. Twende kwenye mstari wa 17, na anasema hivi, wakarudi kwa furaha. Wanafunzi wa Yesu wakarudi kwa furaha. Furaha yao ilijidhihirisha baada ya kuingizwa katika eneo la utawala. Eneo la utawala linasema hivi, hata mimi niko chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, wenda, huyu njoo, huja, na mtumwa afanye hivi hufanya. Na Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliokuwa wakimfuata, na katika Israeli yote sijaona imani kama namna hii kwa awaye yoyote. Amin nawaambia, wako watu watatoka mashariki na magharibi, wataketi pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu, nao wataketi pamoja. Lakini wana wa ufalme wasiojua haya watatupwa nje, huko ndiko kuna kilio na kusaga meno. Kisha akamwambia yule mtu, enenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Na yule mwanaye akapona kule kule saa hiyo hiyo. Kwa nini? Alisema kuna mamlaka ndani yako wewe, kuna nguvu. Ukisema tu inakuwa. Kiumbe chochote kina uwezo wa kukusikia.
Kiumbe kisichoonekana kina uwezo wa kutii. Kiumbe kinachofanya kazi nje ya akili ya kibinadamu vinaweza vikatii. Na Yesu akawapa wanafunzi amri au power. Sura ya 9 inasema hivi. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Sema amen, amen. Mstari wa kwanza sura ya 9 nimesoma hapa. Akawaita wale tenashara, akawapa. Yeye ndiye anayewapa. Sema amen, amen. Akawapa uwezo na akawapa na mamlaka juu ya viumbe vya rohoni. Sema amen. Hilo eneo limeshaachiliwa kwenye watu walio ndani ya ufalme. Hilo ni eneo lako wewe, uwe ni mtu uliyeokoka leo au umeokoka jana. Wewe umeshaingia na umeshahamishwa, umetolewa kwenye ufalme wa giza, umeshaingia kwenye ufalme wa nuru, umeshaingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ile power iliyokukomboa kule, Mungu anakwenda kukaa na wewe huku, alafu anakupa utawala. Kukupa mamlaka, anakupa utawala. Kukupa nguvu, anakupa utawala. Ule utawala anakupa juu ya maadui zako waliokuwa katika ulimwengu wa roho tusiowaona. Kila aina ya pepo. Jamani, kuna mapepo ya aina nyingi. Wako aina nyingi zaidi ya milioni ngapi? Kila aina ya miungu, kila aina ya malaika walioasi, kila aina ya wachawi, kila aina ya falme zote za giza. Wewe umechukuliwa, umepewa mamlaka kinyume na wao. Sio wahubiri peke yao. Sio wahubiri peke yao. Sema amen, amen. Ndio maana kwenye Marko 16 mstari kuanzia wa 16 akawatuma akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kila amini na kubatizwa ataokoka. Aliyeamini, yoyote aliyeamini, atakayeamini, ishara hizi zitafuatana naye. Kwa jina langu atatoa pepo. Yaani unaamini, ishara zinakuja kwako. Sema amen, amen. Piga makofi mazuri, sema amen. Ziko nguvu zilizoachiliwa juu yako, japo hujawahi kuzitumia na umeacha kuzitumia kwa sababu uko busy na mambo mengine. Lakini nataka nikwambie, ukiamua kuzitumia haziondoki juu yako. Ukishahamishwa kutoka nguvu za giza ukaingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, haunyang'anywi ile nguvu. Hauwezi nyang'anywa hiyo power. Sema amen, amen. Hebu sema wako chini ya miguu yangu. Sema viumbe vyote vya rohoni havina mamlaka na mimi, wameshanyang'anywa uwezo wao, hawawezi wakanitesa wala kunishinda. Amen. Hatua ambayo Yesu anaionyesha hapa ni ya hali ya juu sana, ndugu zangu, ya juu mno. Hii ni eneo la uungu mwenyewe, kwa sababu lina uwezo wa kuwafanya viumbe vya rohoni kukutii. It's not a joke. Hallelujah. Yaani usichukulie tu maandiko kirahisi. Ndio maana neno kusema imani, usichukulie tu kama ni neno la kupigia kelele na kusangiliwa, lakini hujawahi kulitumia. Weka mkono juu namna hii, sema kuanzia leo watajua ninayo mamlaka. Kwa jina la Yesu lazima wanitii viumbe vyote vya rohoni na vinavyovaa mwili, kwa jina la Yesu. Amen. Na ukishaingia kwenye eneo hili, nisikilize tena hii point. Ukishaingia kwenye eneo hili, kuna ishara moja ya kipekee lazima itokee kwako. Unajua ni ishara gani? Furaha. Furaha sio pesa. Maana pesa haijawahi kumpaga mtu furaha. Inamdanganya, ndio maana anakesha kwenye baa usiku mpaka asubuhi. Sio kwamba anayo furaha ndio maana anaenda kunywa pombe. Ni mtu mwenye huzuni nyingi na ana mateso mengi. Akikumbuka kitanda chake nyumbani anasema ni heri nikae kwenye baa. Maana akiingia kitandani anakutana na majinamizi yanayomfuatilia.
Yuko mtu nilishawahi kushuhudia hapa Arusha, alishawahi kuniita. Nikitoka kwenye mkutano, kumbe ameweka gari lake mbali kidogo, ananisikiliza kwenye speaker. Na ni mtu wa dini nyingine. Akaniambia lazima msaidie mtumishi ufike nyumbani kwangu. Namfahamu ni tajiri Arusha pale. Akanichukua na mimi na gari tukaenda mpaka kwake. Napajua nyumbani kwake. Ni mtu amejenga nyumba ya ghorofa nzuri sana. Namfahamu mke wake, nafahamu familia yake, ni watu tumekuwa pamoja. Nafika nyumbani kwake, ananiambia tusikae hapa sebuleni, tupande gorofani. Tunapanda juu, tunaenda mpaka kwenye bedroom, chumba kikubwa kuliko hii madhabahu hapa. Kitanda sio cha kawaida. Ananiambia mtumishi, kuna kitu gani nakosa hapa? Nikamwambia hujakosa chochote. Kwanza Mungu amekupa, unaye mke mzuri, una watoto na kila kitu. Akaniambia sasa mtumishi, mimi siku zote hapa ndani kwenye hiki kitanda sijawahi kulala. Nikiingia kitandani hapa nachukuliwa napelekwa kule kwenye bustani nje. Nalala kule mpaka asubuhi. Miaka yangu yote. Lakini nikitoka asubuhi nimevaa vizuri, naendesha Land Cruiser yangu, kila mtu anajua nimebarikiwa. Kumbe hana furaha hata kidogo. Ameenda kila eneo la kutafuta msaada amekosa. Na mimi nikamwambia tu rahisi, ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ili tatizo linaisha. Akasema mpaka nimefikia kukuleta hapa na mke wangu na watoto wanasikia, nimechoka kulala kwenye majani kule, niombee sahihi. Mama nikamuuliza, mama akasema mimi natamani sahihi aokoke huyu jamaa. Watoto akasema kwa kweli hata na sisi tumeamua. Jamaa, nimeongoza maombi ya kutubu. Nikamwambia mama, nikimaliza maombi huyu jamaa atalala, lakini usimwamshe mpaka atakapoamua kuamka mwenyewe. Yule jamaa namaliza maombi, yuko usingizini, amelala kwenye hicho kitanda. Asubuhi haamki, maana nilisema mpaka atakapoamua kuamka. Mama akasema, alisema tusimwamshe. Ikabidi wanitafute. Sasa mtumishi, imeshafika saa 4, jamaa amelala. Yuko kwenye majani? Hapana, yuko chumbani. Watu wana pesa lakini hawana furaha, kwa sababu hawana uwezo wa kukaa juu ya hivyo viumbe. Sisi tunayo uwezo, tunayo mamlaka. Piga kelele, sema amen. Ongeza kelele, sema amen. Ndio maana unaukula ugali wako na matembele na usingizi unaupiga wa hakika. Tunalala usingizi mpaka wa kuongezewa. Mpaka wa nini? Yaani unamiminiwa zaidi. Jirani yako kama hajaokoka ananyang'anywa, unaongezewa. Maana aliye na kitu ataongezewa. Unaongezewa wewe. Nyanyua mkono juu, sema nimepewa furaha isiyoisha. Na tutajua tu tukikuangalia, tutajua huyu jamaa amekandamizwa, ndio maana anatembea namna hii. Hatutakuuliza una shida gani, tutajua tu, maana hujawahi kufurahi. Jaribu kumwangalia jirani yako, usimwambie chochote, angalia sura yake. Mbona sijasema mcheke? Mimi nataka nijue kama unayo furaha au hauna furaha. Mwangalie, mwangalie, hata kama ni mama mkwe, mwangalie. Unajua furaha haifichiki. Sema amen, amen. Sema furaha yangu haitafichika, maana maadui zangu wameangushwa chini yangu, wala hawawezi kuinuka tena, na daima hawataniweza, katika jina la Yesu. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Sijui kama unanipata vizuri. Kama kuna mtu mmoja anaweza akasema amen, aseme amen. Kama kuna mwenye haki anayesema amen, aseme amen. Haleluya. Kuna zile amen zingine msizikubali. Mtu akikwambia majaribu ni sehemu ya maisha, sema amen, kataa, nyamaza. Funga mdomo. Ukisema amen, yanaanza kujipanga majaribu. Maana Biblia inasema wawili au watatu wakipatana kwa neno lolote litatufanyika. Sasa mmepatana, majaribu ni sehemu. Bwana asifiwe. Tutapigwa teke kama chura, lakini tutafika haraka. Mwambie mwenzako sipigwi na nafika.
Maana siku hizi kuna sentensi zingine mpaka upigwe teke ndio ufike. Mwambie mwenzako apigwi mtu hapa. Ongeza sauti, sema haguswi mtu hapa. Sema huu mwili umeshalipiwa gharama huu. Sema tena kwa sauti, hata kazi za mikono yangu zimelipiwa gharama. Sema vipawa nilivyo navyo vimelipiwa gharama. Ile gharama aliyopigwa Yesu inatosha. Haleluya! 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 Maana siku hizi tuna mazoea kwamba lazima tukubali majaribu. Ukiyakubali mwaka huu ndugu yangu utamaliza kwa jasho. Utadaiwa mpaka tutakuona unahama Tunduma. Utamwambia mke wangu ngoja niende Mbeya, nimeitwa kazi. Sio kwamba umeitwa kazi, umetoroka. Na wanaume wanajua kutoroka kwa akili. Anacheki watoto hivi hawana hela kula. Nyumbani mambo magumu. Mama na mdomo mama. Anasema nimeitwa mahali kule Chunya, ngoja niende. Ndio hivyo amepotea. Unasikia baba mchungaji, niombee mume wangu ameondoka miaka miwili. Ni kwamba ngoma ilikataa hapa. Na mimi nasema kuanzia sasa hakuna mwanamume atakayeacha nyumba yake wala watoto wake, maana vipawa vyake vitainuka na karama zake zinatokeza mahali zilipofichwa, na nguvu zake zitaonekana ndani yake, na maadui zake watakaa chini ya nyayo zake, na furaha ya nyumba yake itaonekana. Haleluya! Amen. Ukija kwenye nyumba yangu mimi utakuta kila mtoto na mimi na baba na mama na nini, tunaongeaga kama marafiki ambao sio baba na mama na watoto, kama marafiki. Siingii nyumbani nakuwa kama lisimba. Tunakutana na watoto, hata yule chali pale hajawahi kuniambia shikamoo hata siku moja, ananiambia vipi best. Yaani tunakuwa marafiki kiwango mpaka tumezoeana. Yaani utafikiri jamaa hawa ni mtu na mdogo wake, kumbe ni baba. Raha. Mama yao na mbusu, nikiondoka nyumbani bila busu, mama ananiambia vipi sijazoea hiyo. Naambia inajua sio kawaida. Furaha ipo. Mpaka watu wanaitamani hiyo furaha, waitafute hata kwa pesa hawaipati, lakini sisi tumepewa katika damu ya Yesu, tumepewa katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu, njoo njoo njoo. Mshangilie Yesu kwa hiyo furaha inayoongezwa ndani ya nyumba yako na mamlaka unayopewa. Sema amen. Wangapi wanasema hiyo furaha ni sehemu yake? Katika jina la Yesu pokea hiyo furaha. Hiyo furaha inatokana na maadui zako kuwekwa chini. Yaani hawafurukuti. Unajua kishaitwa kuwa chini ya miguu ni alama ya permanent. Adui aliyekuwa juu ameanguka chini na hana wa kumuinua kinyume na wewe. Yaani adui na Yesu amemwanzia shetani. Si ndivyo tunasema mstari wa 18? Nalimuona nani ameandikwa hapo? Hebu sema shetani. Ongeza sauti. Ongeza kelele tena. Yaani lile jamaa limeshaangushwa. Unasikia hii lugha eh? Oh, unajua shetani amejiinua wapi? Kwenye andiko lipi atajiinua kwako? Nani amempa ruhusa ya kuinuka? Maana aliyemshusha chini ya nyayo zako ana mamlaka juu ya viumbe vyote, na akamtiisha chini ya nyayo zako. Nani atampa nguvu ya kuinuka kwenye nyumba yako? Munisaidie basi wapendwa. Ni nani? Asante. Asante. Mwambie mwenzako hayupo. Hata kuwepo. Hatazaliwa wa kumsaidia shetani. Shetani na viumbe vyake vimeshaangushwa. Havina ngazi ya kupanda juu yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa ile nguvu ya kufanya ameshushwa chini tumeshapewa. Sura ile ya 9 anasema hivi, akawaita akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo. Lugha pepo ni viumbe vya rohoni.
Tunaenda sawa? Chochote kinachoruka juu ya anga la kiroho linalotafuta kukukandamiza wewe, kukunyima afya wewe, kukunyima mafanikio wewe, katika eneo hilo viumbe vya rohoni, narudia tena, hawana uwezo juu yako. Hawana, hawatapata, hawatasaidiwa. Maana bosi wao alishaangushwa na malaika zote wametupwa na tukaandikiwa tayari. Nilisoma huo mstari, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika Goligota na kwa neno la ushuhuda wao. Wala hatukupenda maisha yetu hata kufa. Nikusema nini? Hatukupenda kuishi kwenye uovu. Tulichagua heri watu wakuone mjinga katika kuokoka, wakuone haufai kwa sababu umeokoka, lakini kwenye eneo hilo wanalofikiria umechemsha, kumbe ndio umefanikiwa zaidi. Wanafikiria kwamba utabaki nyuma, kumbe umeshawatangulia mbali zaidi. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie tuko juu sana. Amen. Wamama mpo? Maana nyinyi ndo mnaenda kwenye mikutano ya injili huko, ndo mnagaragazwa kule, kwa sababu unaambiwa maneno ambayo unasema amen ambayo sio sawa. Ukishajiunganisha na maneno yanayokutenga na Kristo alichokifanyia, umejiunganisha na ulimwengu wa giza, umejiondoa mwenyewe. Mtu yoyote asikutamkie neno kwamba iko laana kwako. Ukikaa kwenye madhabahu laana inatamkwa zaidi ya baraka, kimbia. Maana sisi tumepewa kikombe cha baraka tukibarikicho katika damu ile ya Yesu. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunapozungumza neno la kwamba damu hii imetukomboa, tukae kwenye hiyo damu, tuseme hawatuwezi tena. Tukae kwenye hiyo damu, twende tutawale, maana ametufanya kwa hiyo damu, ametununua ili tukafanyike kuwa wafalme na makuhani na kutawala juu ya nchi. Tukae kwenye hiyo damu ili tufanye kazi na kufanikiwa. Hakuna kikombe kingine cha kishetani utakachonyweshwa wewe. Haleluya. Sema amen, amen. Nilipokuwa Burundi zamani, miaka 15 iliyopita, wakati wa Rais Nkurunziza, nilienda Burundi baada ya kukutana na kijana mmoja pale Kigoma, alianguka. Alikuja kwenye mkutano wangu akitoka kwenye nyumba fulani, na hiyo nyumba wanasema walimchukua kutoka Burundi. Na yule kijana anasema nilikuwa kule Burundi nimeshakufa, watu wanafikiria nimekufa, kumbe sijafa, na nimezikwa, na wazazi wanajua nimekufa na wamenizika, kumbe sijafa, wamenichukua watu wakazika mbwa, hawakunizika mimi. Sasa mimi nimeletwa kufanya kazi ya kuvua samaki na watu, na nimesikia sauti ya spika hii ndani kwenye ile nyumba kule, na sauti ile ikaenda ikanifungua nilipokuwa, na akili zangu zimerudi, nataka nirudi nyumbani sahihi. Na watu pale kwenye ule mkutano wakaenda kwenye ile nyumba, wakamkuta ni kweli yule mwenye nyumba ni mchawi, na akakiri. Na tukachukua simu tukapiga Burundi, maana nakumbuka ni miezi 6 tu alionekana amekufa. Tukampigia baba yake kule Bujumbura. Baba akasema hatuna mtoto tena mwingine duniani aliye hai huyo. Huyu ni mfu ambaye tumeshamzika. Tukasema yuko hapa, ngoja aongee na wewe. Bado baba hakuelewa. Ndio safari yangu ya kwanza kwenda Burundi. Sikuwahi kufika Burundi, nilienda kwa ajili ya huyo kijana. Nimefika Bujumbura, niko na mchungaji mmoja anaitwa Bishop Marius na wachungaji wengine. Tumefika Burundi, tumeamua sasa tuende kwa wazazi. Watu wakapiga kelele, jamani mfu ameonekana. Tulipoeleza hali ilivyokuwepo, ikaleta mtaharuki, taharuki kubwa mpaka rais akajua. Lakini tukaweka mkutano. Wakati tunaweka mkutano nyumba ya jirani, kumbe kuna watoto wengine wameshikwa humo ndani. Wengi tu wanaonekana wamepotea, wengine wanasadikika wamekufa. Nyumba ya jirani karibu na eneo la kanisa la mchungaji Bishop Marius. Kwa hiyo watoto nao nyumba ile ikashika moto, watu wanaenda kuokoa, kama kuokoa, kumbe watoto ndio wanatoka waliokuwa wamepotea. Kwa hiyo watu wakaleta vita vikubwa kwa ajili ya yule mtu mwenye ile nyumba. Rais Nkurunziza akajua. Akafika kwenye mkutano wangu na serikali nzima tukaiona kwenye mkutano.
Mmoja katika viongozi wakuu wa jeshi akakaa karibu na mimi hapo, kabla sijasimama kwenye mkutano. Amekaa na mimi karibu kwenye mkutano kwenye kiti, na yuko na mke wake. Akaniambia, papa, niombee na mimi nipate mtoto. Sijai kuzala mtoto, sijai kuna mtoto. Nikamwambia, wewe ni afisa mkubwa wa polisi, siwezi kukuombea mbele ya watu. Mshike mke wako, mwambie utanizalia mtoto wa kiume. Na kwa kuwa yule askari ni mweusi, nikamwambia mtoto wako atakuwa ni mwanaume, lakini utamuita Abshalom. Utamuita Abshalom. Akamwambia mke wangu, utanizalia mtoto ataitwa Abshalom. Nikamaliza kimya kimya hapo. Mwaka ulipofika nilipewa invitation kabisa na yule mkuu. Nikaenda, mkuu kabisa wa serikali wa jeshi. Nikaenda kumwangalia mtoto aliyezaliwa, nikafanyiwa na sherehe na gwaride la kipolisi. Nikafurahia kweli, na mimi nikakaa nikapigiwa na wimbo wa taifa. Tuna mamlaka katika eneo letu. Sema amen, amen. Mamlaka nyingine sio mpaka tuombe mpaka tunafanya hivi usiku kucha. Unaweza ukanyamaza kwenye blanketi ukasema, kuanzia sasa watoto wangu shuleni wamebarikiwa, hakuna wa kuwagusa, hakuna wa kuwatesa. Unaongea kama unazungumza na mtu, uongei kama unapigana mpaka majirani wanasema jamani kuna vita kule. Maana sisi walokole ukianza maombi mengine, mama yangu we. Una maombi mpaka tunaitaga maombi ya vita. Mimi hayo maombi sinaga. Mimi na maombi ya utawala. Si niliwaambia jana kuna maombi ya ufalme? Muulize mwenzako, umeshajifunza maombi ya ufalme? Itabidi wakati mwingine nije niwafundishe maombi ya ufalme humu. Tukae wiki nzima tujue jinsi ya kuomba kifalme. Sema amen, amen. Hebu nyanyua mkono juu, sema Bwana Yesu, asante kwa kunitawalisha juu ya nchi, na viumbe vyote vya rohoni havitainuka tena, hawatasimama mbele yangu, hawataleta upinzani, hawatajaribu, kwa sababu umenishaniweka juu yao, nao wako chini ya nyayo zangu, nami natawala na kumiliki katika jina la Yesu. Amen. Mwambie mwenzako umeomba kifalme. Ukiomba kimaskini unasema Bwana Yesu naomba nisaidie, Bwana Yesu nitetee, Bwana Yesu naomba unitetee, Bwana Yesu nitetee. Huyo ni maskini anaomba atetewe. Geukia jirani yako muulize unapenda ipi, kifalme au kimasikini? Maombi ya kifalme hayachukui sekunde. Maana unashasema amenifanyia. Maadui zangu umewavua nguo mbele yangu, nao wamekimbia bila nguo. Unachukua andiko linasema na watakimbia mbele yenu kwa njia saba, hawatakuja tena mbele yangu, maana umeshawafukuza kwa njia. Usiruhusu tena kusema watakuja. Sema walikuja ukawaondoa mbele yangu kwa njia. Maana ukishasema Bwana Yesu ulisema watakuja kwa njia moja, tayari watakuja kwanza. Usikubali kutegwa na mtego wa lugha. Mtego wa lugha ni mbaya. Tunaelewana? Si nilishawafundisha hapa? Musa aliwaambia hivi, na alaaniwe kila mtu asiyeweka imara maneno ya kitabu hiki cha Torati na kuyafanya. Na watu wote waseme, wakasema, ikawa kasheshe. Yaani Musa badala kutuambia tu amelaaniwa, asituambie tuseme amen. Akatulazimisha tukasema. Sasa unafikiri utakwepa laana? Maana sheria za Torati za Musa ziko 613. Utaponea wapi? Ukikosa moja tu, laana hizi zote zitakujilia na kukupata na kukuangamiza upesi. Usije ukaiona hiyo nchi nzuri na kuimiliki niliowapia baba zako kuapa. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo, utalaaniwa kapu lako na chombo chako, utalaaniwa uzao wako. Yaani unakosea moja mpaka watoto wanaingia kwenye shida. Ndio maana Mungu ametuondoa kwenye laana na sheria za Musa, akatuchukua Yesu akafanyika laana ya Torati kwa ajili yetu. Tunaelewana eh? Nisikilize hii point uelewe. Amen. Yesu akaingia kwa sababu tumeshindwa kushika sheria, akaingia kwenye laana ya Torati, akafanyika laana kwa ajili yetu ya Torati. Wagalatia 3:13. Ili kwamba, sasa naondoka hapa, ili kwamba, sikiliza hii lugha, ili kwamba baraka za Abrahamu ziwafikie mataifa katika yeye.
Unasikia hiyo lugha eh? Hakusema tena baraka za Musa, kwa sababu za Musa zina masharti. Tunaenda sawa? Za Abrahamu hazina masharti. Aliambiwa tu nitakufanya taifa na utakuwa mtu mkuu na uzao wako utatawala malango ya maadui. Hawatatawaliwa bali watatawala. Unacheki hiyo asili? Tofauti kabisa. Anasema watatawala. Amen. Piga kelele, sema nina asili ya utawala bila masharti. Kama hujagundua hizi siri, utarudi kwa kitabu cha Musa, utaanza kwanza upate kwanza kuzishika sheria hizo zote. Na ukishindwa laana hizo zote za kujilia, na kama utazishika, na sijui kama alishawahi kutokea hata Farisayo mmoja aliyeweza, hata kuhani hata mmoja. Si mnamjua hata kuhani Zakaria? Kachaguliwa tu kwa mara ya kwanza kuhani mkuu, kipindi cha kukaribia Yesu kuzaliwa. Anatokewa na malaika kule patakatifu pa patakatifu. Anaambiwa Zakaria. Anashtuka. Nani? Ya, usiogope. Mimi ni malaika ninayesimama mbele za Bwana. Nimetumwa nije nikwambie mkeo Elizabeth atapata mtoto. Zakaria kule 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 kule, wala sio barabarani, kule patakatifu. Akasema haiwezekani. Huyu anafaa kuwa kuhani. Na anatoa sababu, anasema hivi, mimi ni mzee na mke wangu. Hakumuita mke wake mzee, maana mwanamke hazeki, alimuita mkongwe. Yaani maana yake huyu kashapitiliza uzee, hawezi hata rudia ujana. Mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe, itawezekanaje? Akaambiwa kwa kuwa umesema hivyo, napigwa zipu ya mdomo, maana we ni mtu asiyeamini na utafungua mdomo mpaka atakapozaliwa Yohana. Akatoka kule ndani anasema hey, wakajua huyu kwisha, hata ukuhani wake ufai. Usifanye mchezo na sheria, ilikuwa ni ngumu mpaka mwanaume Yesu anaenda kupasua lile pazia kwa mwili wake, kwa kufanya dhambi yako iwe kwake. Akaibeba dhambi yako akailipia gharama, alafu akaingia hekaluni akapasua lile hekalu ili wewe na mimi tuingie pale bila masharti. Uvune baraka kule bila masharti. Piga kelele, sema nimeipata hiyo baraka. Sema tena kwa sauti, nimepewa na huo uwezo. Sema nimepewa na hayo mamlaka ya kule ndani, ya kule patakatifu. Maana hiyo eneo la ufalme na utawala liko kule chumba cha mwisho ambacho hakuna mtu anaingia, ni kuhani mmoja peke yake. Yesu akalifungua lile pazia ili na wanawake wasiowahi kuingia waingie. Maana mliambiwa nyie kwanza mkakaa kwenye ua la nje, hata kuchungulia kule ndani hamruhusiwi. Hamruhusiwi. Lakini Yesu alipokuja alipangua hiyo kazi yote, akalifanya sanduku lake la agano liwe tumbo la mwanamke. Akakaa tumboni miezi 9. Kuna sanduku zuri kama hilo? Hakuna mtu anaweza kulifungua mpaka Mungu atakapoweka majira yake kulifungua hilo sanduku. Yesu akatokea. Alipotokea akaleta ukombozi duniani. Alikaa hapa. Piga kelele, sema mwanamke alikuwa sanduku la mwisho la mwili wa Yesu kutokea. Na ndio maana hakuna mwanamke mnyonge aliyeokoka hata mmoja duniani. Amna, ni wewe unayejitangaza. Sisi wanawake ni wadhaifu, Bwana asifiwe. Utakuwa dhaifu hivyo hivyo. Na ndio maana Biblia inasema na Roho Mtakatifu atakaposhuka siku ile atamwagwa juu ya wote wenye mwili, na siku ile atafanya wasichana wenu na mabinti zenu watabiri. Sasa kama Roho Mtakatifu saizi anakaa ndani ya mwanamke, huyu mwanamke ni mdhaifu? Kuna mwanamke mdhaifu hapa? Wanawake wote nyanyua mkono juu, sema hatuna udhaifu ndani. Nimesema wanawake, wanaume mnanyanyua mikono ya nini tena? Wanawake wote simama tena, simama kwa miguu yako, sema hakuna dhaifu aliye ndani yetu. Sema nimetiwa mafuta. Sema Roho wa Bwana yu juu yangu kuyakanyaga majeshi ya pepo wabaya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kuja, kuja.
Geukia jirani yako mwambie usijiite mnyonge tena. Miungu haitakuonea. Mtabeba watoto kwenye matumbo yenu, mtawazaa pasipo mateso. Watazaliwa wana afya, watazaliwa wanaenda kutawala, watazaliwa wana nguvu, watazaliwa wana akili, watazaliwa na viungo vyao safi, watazaliwa watatoka bila mateso ya umaskini, watakuja na vipawa vya manemane na uvumba na dhahabu kwenye mikono ya wazazi. Haleluya! Wamama wenye watoto sema amen. Ndivyo ilivyo. Tena na kongamano la wamama la nyumba ya Abrahamu la Afrika. Linakuja watu kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na Tanzania. La wanawake peke yao litafanyika Arusha. Hilo nataka nihakikisha kwamba mwanamke amjue yule aliye ndani yake ni nani. Akishajua hiyo siri, hata mwanamume akiwa dhaifu ndani ya nyumba, ule upako unaoingia nao ndani ya nyumba, mwanamume anaanza kufunguliwa. Yaani hautakuwa tena kwenye machozi ya kuombea ndoa, kuombea watoto. Unakuja ukiwa umeshafunikwa na kitu kingine kinachotangulia kabla hujafika nyumbani. Miguu yako inaanza kukanyaga kama ya wakoma, inaenda kutikisa maeneo ambayo maadui zako wameshikilia baraka zako. Sema na mimi amen. Mwezi wa 8 mwaka huu, mwezi wa 8. Kama uko tayari kuja kwenye huo mwezi wa 8, usishindwe kuja. Ni basi liko hapa moja tu, mnaweza mkachukua mkafika Arusha, na siku ya kurudi mkaja wote. Itakuwa ni mkutano wa siku 4. Siku ya kwanza ni safari, siku 4 za ndani, siku ya 5 mnarudi. Lakini nakwambia haijawahi kutokea katika historia. Nimeamua niliweka ile kongamano la wanawake, wanakuja kutoka Kenya pamoja na Wamarekani watakuja. Haya mahubiri nayo hubiri yanafika nchi za Ulaya, watu wanatoka Amerika, watatoka Australia kwenye ile kongamano la wanawake. Fikiria, watu wameshaanza kujiandikisha. Watu wameshaanza kutuma michango yao kwa ajili ya kukaa mahali na kula. Wameanza tayari preparation. Tunaelewana? Kwa hiyo kama uko tayari, unaanza kujitumia jina lako na simu yako, na kama unakuwa na maandalizi ya kutoa pesa yako ya mapema, nitakupa mhusika anayehusika. Amen. Lakini ningeomba kama mpo hapa, tunaweza tukamtafuta mtu mmoja aandikishe wanaotaka kwenda, ili tuwajue ni wangapi. Alafu moja kwa moja mnawasiliana na yule coordinator wa mama. Mwalimu ni mimi pamoja na mwanamke mmoja kutoka Marekani. Tunaenda sawa? Wamama mpo? Kuna fursa zingine ni hizo zinakujaga, hutazipata tena kwa urahisi. Sikuiti kwenye maombi. Mimi sikuiti kwenye maombi, na kuita kwenye eneo la ufalme. Muje mumone Mungu aliyekaa katika ufalme ndani yako. Maana wanawake nimeona wamerudishwa nyuma sana kwenye mambo mengi ya rohoni. Wamechelewa kuona hata baraka za watoto wao. Mmechelewa, mnaomba kila siku maombi ya watoto. Kila siku unamwombea mume wako. Umekuwa tu unaambiwa mwanamke ni mlinzi. Lakini tukiangalia ulinzi wako wenyewe hatuuoni, jamaa ndo ametoroka. Si ndivyo mnasemaga sisi ni walinzi? Na jamaa anatoroka na wewe unalinda, lakini ametoroka. Kapitia wapi? Hapo hapo ulipo naona maombi hapo hapo. Nikisema wanawake maana yake walio tayari ni wamama na vijana. Amen. Jamani, kamda kameenda na sijasoma maandiko naye nataka kusoma. Muda umeenda saa 11 hapa. Una amani, inaendelea kidogo. Wanaosema amen nisikie sauti. Hebu sema nimepewa mamlaka. Sema nimepewa uwezo juu ya viumbe vya rohoni. Katika jina la Yesu hawatainuka kinyume na mimi tena, wala kinyume na nyumba yangu au uzao wangu. Mahali pengine Yesu akasema hivi, nimewapa pa kukanyaga, mahali pa kukanyaga nyoka, nge, nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho Wazuru. Kwa hiyo kama sahihi tulisema huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo mwaka huu kila kiumbe cha rohoni kinaingia kwenye shida. Tunaenda sawa sawa. Sema amen, amen. Sema kuanzia saa hii viumbe vyote vya asili ya kishetani vilivyonifukuzia vinaenda kuingia kwenye tabu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Nikisema vinaingia kwenye tabu, maana eneo kukanyaga sio eneo zuri. Tunaenda sawa eh? Kukanyaga ni eneo linalokanyaga kitu na kuharibu. Kwa hiyo popote ulipo wewe ni muharibifu wa eneo shetani alilojenga. Mahali ufalme wake upo, wewe unaharibu. Mahali uganga wake upo, wewe ni mharibu, unayeharibu. Mahali uchawi umewekwa kwenye miti, huo mti utakauka. Mahali mlima umekaa umetengeneza ufalme wa giza, huo mlima utashika moto. Mahali popote kuna madhabahu ya kishetani, hapo mahali hiyo madhabahu itaharibika. Wewe ni mharibifu wa kuharibu falme za giza. Popote utakapokanyaga wameharibiwa. Popote utakapoingia wameharibiwa. Popote utakapokaa wameharibiwa. Sema napokea upako huo wa kuharibu falme za giza, tawala zao, mahali walipojificha, madhabahu zao, makutano yao, mitego yao, ninaenda kuiharibu. Haitaharibu watu tena, haitatesa watu tena, kwa jina la Yesu. Amen. Nataka nimalizie mstari mwingine wa mwisho. Amen. Kukuencourage kuhusu nguvu za Mungu ndani yako. Tunaenda sawa sawa. Waefeso 1 mstari wa 18 na 19. Sijui kwa nini nachukua maandiko mengi sana, lakini yatatusaidia. Waefeso 1, haleluya, sura ya kwanza mstari wa 18 19. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Kama una kalamu unatia mstari hilo andiko. Na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu sisi tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sema amen, amen. Alizotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Chukua maandiko haya mawili. Ubora, amen, wa ukuu wa uweza wake. Ukuu wa uwezo, kuna ukuu wa uwezo, lakini ubora wake ukoje? Ule ukuu una uwezo, lakini huo uwezo una ubora gani? Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Alafu huo ukuu na huo uwezo umo ndani yenu. Ni sawa? Umo ndani yako. Anasema juu ya huo uweza na huo ubora ndani ya aminio, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake ndani yetu sisi tuaminio. Yaani tunazungumza sio eneo la kibinadamu lenye uwezo wa kufikiria na kuona jinsi ya jibu la jambo hili sina. Naenda kwa jinsi ya Yesu sasa. Wakolosai. Twende tuangalie kitu alichonacho. Wakolosai 2. Tuko pamoja? Sema amen, amen. Naanza mstari wa 6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye.
Yaani msiachamane na jinsi ambavyo mmemwelewa Yesu alivyo. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Sema amen, amen. Mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Sema nimefanywa imara. Mstari wa 8. Angalia mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Kuna elimu za watu wanazo, lakini wanaweza kukufanya kuwa mateka wako, we ukawa mateka. Tunaelewana eh? Badala kutawala ukatekwa, ukawa mtumwa kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Kuna mapokeo wanadamu wanayo, desturi zao, mila zao, walivyokuwa. Wanataka kukushika wewe ukae kwenye mapokeo yao, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana yake wanakutoa katika Kristo, wanakuonyesha njia zingine za kufanya, wanakuonyesha jinsi ya kutoa makafara, kuamini miungu ya babu zenu. Unaenda kabisa kwenye ziwa Eyasi kule, sijui ziwa Nyasa, sijui ziwa nani, mnataka kutoa kule maziwa mupate nguvu. Hazina ubora hizo, zitakuchemsha, vitaharibu watoto wako na kuwaua watoto wako, hazitakusaidia. Mstari wa 9, twende mstari wa 9, maana hapo ndipo mahali penye kiini ambacho nataka uone. Anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu. Ndani yake Kristo kunakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Maana yake Yesu akiwa kwenye hali ile ya mwili wa damu na nyama, uungu wote wa Mungu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, vilikaa katika maisha yake. Kwa hiyo uungu wa Mungu mbinguni usioonekana ulikuja ndani ya ule mwili ukaonekana. Wakati huo huo yuko duniani kwenye mwili, wakati huo huo yuko mbinguni anatawala. Tunasikilizana? Wakati huo yuko kwenye mwili, ndivyo hivyo hivyo ayuko kila eneo, hajakosekana. Kama alivyo mbinguni katika ile asili ile, ndivyo alivyo mwilini katika asili ile ile ya mbinguni. Amen. Kwa hiyo utimilifu wote wa Mungu ulikuwa ndani yake kwa jinsi ya mwili. Ndio maana aliambia bahari tulia, na upepo nyamaza, na vyote vikamsikia vikatii. Tunasikilizana? Sema amen, amen. Sasa mstari wa 10 ndio nataka ushike huo. Mstari wa 10. Na ninyi mmetimilika katika yeye. Na ninyi sasa, ninyi mnaonisikiliza, mmeandikiwa hivi, mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Namalizia hapa. Ikiwa tutajua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu ulivyo, tutajiona katika hili, katika yeye tumetimilika. Sema amen, amen. Tumeingia katika utimilifu wa katika enzi. Enzi maana yake, sijui niseme lugha gani, ni dominion. Amen. Nitumie lugha hii. Haleluya. Aliambiwa Abraham, pale macho yako yatakapoangalia mwisho, hapo ndipo nimekuwekea mpaka. Tunaenda sawa? Na miguu yako itakapokanyaga, hapo nimekupa. Tunaenda sawa? Amen. Sasa eneo lipi la maisha? Maisha yako unaona wapi na miguu yako yanakanyaga wapi? Kwenye haya maeneo, spiritually na physically, kiroho na kimwili. Ukiweza kuona katika ulimwengu wa roho, ukaweza kukanyaga, ukasema Mungu amenipa hili ni eneo, hilo eneo litakuwa ni la miliki yako. Kwa mfano, nilienda sehemu moja inaitwa, niliyowashuhudia hapa Kenya, panaitwa Kajiado. Nikihubiri pale nikajua Wakristo hawana hoteli za kulala, nyumba hamna, pakunywa chai tukae kama wachungaji tuzungumze hakuna. Walio na nyumba za kukaa sio Wakristo, wenyeji ni Wamasai, wameuza ardhi zao kwa watu wa kabila zingine, na wenyeji wale wakaja na miungu yao wakatawala. Kila pesa waliopewa kwa kuuza mashamba yao, zile pesa walinunulia ng'ombe, na ng'ombe hazikumaliza mwaka, zilikuwa zinaisha. Wanarudi tena mjini, wanaenda kuomba kazi kwa wale waliouzia maeneo, wakawa watumwa wa wale watu. Nilipokuja nikasema nimekuja hapa kukanyaga, Lakini sikuja kwa kuhubiri tu, nimekuja kwa kudominate. Nimekuja kwa kumiliki. Kwa hiyo kama kuna mfalme mwingine juu ya anga hili, leo usiku huu anakufa. Niliongea hivyo wakisikia kwa spika. Mnanisikia watu wa Mungu? Na hawaruhusiwi kuwepo hapa tena. Maadamu nimeshakanyaga ile eneo, hawatalala usingizi. Nimewanyang'anya usingizi, na malaika wa Bwana nimeshawaruhusu waingie kila nyumba walipo. Na kila eneo lenye nyumba yao walipo, hawataingia kwenye hizo nyumba tena kuanzia leo. Niliongea kwenye mkutano wa nje, na huo mkutano usiku huo huo wakuu wa hao wakuu wanaotawala pale walikufa usiku wa saa 6. Wakamzika, wakawazika usiku huo huo. Asubuhi hakujafika. Kila watu waliokuja na hiyo miungu pale wakashika. Mpaka asubuhi hakuna hata mmoja aliyebaki. Wameondoka usiku usiku. Nawaambia kitu cha kweli. Malaika waliwaingilia ndani ya nyumba zao. Unahama au unakufa. Nimeongea mimi, malaika anatembea kila nyumba. Mimi nimelala usingizi sioni malaika. Malaika ameshaenda. Mnaondoka au mnakufa. Wakaambiwa chukueni title deed za viwanja vyenu vyote za nyumba. Watu wamejenga mabangalo makubwa. Chukueni, peleka kwa chifu. Ataziuza kwa bei wanayotaka kununua. Kwa hiyo nafika asubuhi tunaitwa kwa chifu, mimi na mchungaji mwenyeji anaitwa Ole Tima. Chifu anamwambia njoo bishop, njoo na huyo mgeni wako. Huyo mgeni ameleta kisirani. Njoo naye. Tima akaniambia kuna tatizo, tumeambiwa twende kwa chifu tukamuone. Tunafika, chifu ni Mmasai, ni kiongozi. Chifu ni kama mtendaji wa kata. Ni mwenye serikali kubwa sana kwenye ile eneo. Wanaheshima wale watu. Maana anapewa mpaka polisi wa kukaa naye. Nimemkuta chifu nje ya nyumba yake, amekaa kwenye kiti na amekaa na meza nje. Anakunywa chai, lakini juu ya meza kuna mafaili ya vitabu vya ardhi, lizi za viwanja. Tunamwambia mzee ni nini? Akasema karibuni kwanza mnywe chai. Anamwambia kwa Kimasai mchungaji, ajui kama mimi nasikia kidogo. Kaambia huyu jamaa yuko mfalme. Amekuja hapa, Mungu amesikia maombi yetu. Na wale waliokuja wakatufanya sisi kuwa watumwa, usiku huu hawajalala. Wamekimbia huu mji. Wameleta makaratasi ya nyumba zao. Na wamesema niuze kwa bei yoyote itakayopatikana tuwatumie Nairobi. Fikiria, usiku huo huo magari ya njiani haya ya abiria yaliisha yote, waliondoka wote. Na mimi naweza nikatangaza katika mji wako, kiumbe chochote kinachotawala hapa juu kisitawale tena kwenye mji huu. Piga kelele, sema amen, amen. Kwa kuwa tuko katika eneo la ufalme, anasema katika ninyi mmetimilika, mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi. Maana yake territory. Enzi ni utawala. Utawala lazima uwe na eneo. Sema amen, amen. Piga kelele, sema lazima niwe na eneo. Sema kwa sauti, lazima nitawale. Haleluya. Yaani huruhusiwi kuhama mji kwa sababu kuna wachawi wengi. Ila tunasema katika ulimwengu wa roho, wachawi wanafikiria hapa pamesharibika. Tukitoka hivi harufu ya moshi wa moto unaokwenda kutuangamiza. Wakitoka hivi ni moto, wanasema hapana, hapa twende porini tukakae, tufikirie mbinu nyingine. Piga kelele, sema amen. Title deed zimejazwa hapo. Ninawaambia kitu ya kweli, hata kesho Jumatatu nina timu ya hao watu kwenye hilo eneo. Ni mambo yaliyotumika miaka 10 iliyopita. Nina watu wa Masai wa hilo eneo. Hata juzi juzi wanakuja. Yaani wanakuja kwangu kushukuru mpaka leo. Wananionyesha, nimenunua nyumba, angalia hii. Nimenunua kwa pesa ya bure. Ni mimi nimeongea. Watu wanakimbizwa mjini. Na mimi katika nyumba yako kuna mtu lazima aliyeingia nyumba yako akaiharibu. Naye lazima apotee kwenye huu mji. Aliyeingilia watoto wako ateseke, lazima aondoke katika nchi hii. Aliyeingilia ndoa yako lazima aondoke kwenye mji huu. Piga kelele, sema amen. Nataka nisikie sauti za wanaotaka wahame, sema wahame. Kuna viumbe hawaruhusiwi kukaa na sisi jirani. Lazima wahame, wapende.
Otherwise watazikwa. Nyie mliokuja na sadaka zenu, kuja niweke mikono kichwani. Kuhani hawezi kuchukua sadaka bila kukuwekea mkono. Weka, leta kichwa, kina nguvu nyingi ya Mungu ya kukusaidia kufanya kazi. Kuna vitu vimekaa kwenye kichwa vyenu vinatakiwa vitokee haraka. Mama usianguke. Fanya tu taratibu, neema ya Mungu iko juu yako. Mwambie mwenzako nimetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Sema kitaeleweka sasa. Sema watajua kuna mwamba anakaa ndani yangu. Ongeza sauti, sema watajua ubora wa uweza wa nguvu zake zilizo ndani yangu tangu sasa. Sema kadri zinavyotenda kazi ndani yangu kama alivyotenda katika Kristo Yesu. Jamani, msije wengi basi, mnakuja sana. Ninataka niseme hivi, hamtaondoka hapa bila kuhakikisha maadui zako wanahama. Kila kiumbe cha rohoni kinachotawala juu ya mji huu hakitatawala juu ya mji wako tena. Kila uganga wa uchawi walioleta utawamaliza wao wenyewe, na chochote walichokichukua cha haki yako watakiachilia kwa gharama yoyote. Wapende wasipende, watakiachilia. Baraka za watoto wako wataziachilia. Baraka za mikono yako wataziachilia. Vipawa vyako vya biashara wataviachilia. Sema na mimi amen, amen. Nataka watu wenye sauti ya kusema amina. Sema watarudisha wapende wasipende. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninayo mamlaka, ninayo amri, ninao uwezo wa kumiliki, wa kutawala. Kwa jina la Yesu. Amen. Alafu ngoja niwaambie, sadaka ya kupanda na kuvuna ya mwaka huu kaifikirie tena upya vizuri. Usichukue sadaka ya kupanda ya mazoea. Nataka mabadiliko ya sadaka hiyo. Mimi sijawahi kaa kwenye sadaka ya kupanda na nyie, lakini naona katika ulimwengu wa roho kuna kitu kwenye hiyo sadaka mwaka huu. Unatakiwa ufanyie kazi sawa sawa. Kuna kitu kitaumbika, kitasaliwa, kitatokea kwenye kupanda kule. Hatutakwenda kuzoea kuvuna kitu kidogo kidogo. Tunaenda kuvuna kwa wingi, tunavuna kwa kishindo. Sema amen. Kuna mtu amekaa karibu na wewe hajajua anaenda kuvuna. Mwambie mwenzangu unaenda kuvuna sana. Weka hapo. Sasa naacha kuhubiri, naanza kana hii kazi. Sheria nifanyaje na hao watu wako? Mbona imeshakuwa kazi nzuri sasa? Haya, fanyeni haraka mimi nimalizane na maombi sasa. Fanyeni haraka, fanyeni haraka, fanyeni haraka. Njoo na mwanao, nikimgusa na mwanao pia. Amen. Akamiliki na yeye, asije akakaa hapa duniani hana hela. Nenda katawale na wewe. Maana Biblia inasema uzao wenu utamiliki, utatawala nyumba malango ya maadui. Hakuna mtoto wako atakayemilikiwa shuleni, atatawala. Na wale wasioshika division 1 wanaenda kuvaa division 1 katika maisha yao. Sema amen, amen. Wasioshika namba ya kwanza, ya pili, ya tatu lazima wakashike namba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wale wanaoingia form 4 lazima wakafaulu form 4. Wanaoenda kufanya mtihani wa form 2 lazima wafaulu. Wa darasa la 7 wanaenda kufaulu. Wa form 5, form 6 wanaenda kulipuka vizuri zaidi. Wa chuo kikuu watatikisa, wataenda kuanzia chuo kikuu wakatoka na kazi na biashara zao. Sema amen. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie bado hujapata watoto. Fanya bidii ukazae na wao watawale. Mwambie fanya bidii. Maana yake kama una ndoa kapate mke, mpate mume haraka. Haleluya. Lakini sio uokote, tafuta mke kwenye magoti. Mnanisikia eh? Muulize Mungu yupi? Akikwambia huyu hapa nenda naye. Mwambie mchungaji nimempata huyu hapa. Amen. Maana siku hizi kuna wengine wamefanana na sisi hawafai. Ukiingiza kwenye nyumba tu ni mikosi inaanza. Mambo yanaanza kuharibika mpaka unajutia nimeolewa na mtu au na nani? Nimeoa mke au nimeoa nani? Ninakutana na maombi mengine kwenye simu mpaka nashindwa nitoe ushauri gani sasa.
Mungu wewe, Wakatoliki wanafanya hivi, nisaidie tu maana hakuna jinsi nyingine. Roho wa Mungu wakatawale watu hawa. Nataka iwe hivi kwa kumalizia. Hebu weka mkono juu namna hii. Sema kuanzia leo sintakuwa mateka wa elimu yao na mafundisho yao na mapokeo yao ambayo hayafanani na nguvu nilizopewa na mamlaka niliyopewa katika Kristo Yesu. Kuanzia leo nyoka na nge na nguvu zote za yule adui nitazikanyaga na hawatanizuru chochote. Kila falme za giza juu ya anga langu wameshangushwa chini, hawatainuka tena, hawatanikaribia tena, hawatagusa nyumba yangu wala kizazi changu wala kazi ya mikono yangu. Yamebarikiwa kila yale ninayoyafanya, yale yote ya mikono yangu yamebarikiwa. Kazi yangu, biashara, mapato, kila ninachokishika kimeingia kwenye baraka, kimeingia kwenye nguvu, kimeingia kwenye utawala. Kwa damu ya Yesu ninatangaza kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Maadui zangu ninawaamuru sasa waanze kukimbia wenyewe, waanze kukimbia sasa kwa njia saba, watawanyike sahihi, wasiwepo tena, wapotee mbali, wavurugwe kabisa, wasione njia ya kutokea, wapotee porini, waangamie zaidi, wasionekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu fungua kinywa wasambaratishe sasa. Tamka wasikae kwenye anga lako. Waambie address waliopewa. Waambie wamesharibiwa, hawana nguvu. Waambie hawana anwani yako. Waambie hawajui jina lako. Waambie hawawezi gusa watoto wako. Waambie hawana amri na ndoto na maono ulio nayo. Waambie kwa jina la Yesu, wanakuelewa, wanakutii, wanakusikia, wanakutii. Kila maruani, kila majini, kila aina ya pepo, kila aina ya wachawi, haribu kabisa asili yao, haribu kabisa mitandao, haribu. Usimwache akapona hata mmoja, usimwache akapona hata mmoja. Wanaogeuka kuwa wanyama waangamizwe, wanaogeuka kuwa ndege waangamizwe. Haribu mitandao yao, haribu mitandao yao, haribu madhabahu zao. Njoo pastor. Haribu kabisa madhabahu zao. Kusiwe na communication tena kwa wao na wao. Kusiwe na mwilingano tena wa wewe na wao. Usifanane tena na maisha yao. Ingia kwenye utawala wako. Ingia kwenye ufalme wako. Ingia kwenye umiliki wako. Ingia kwenye nguvu zako. Nguvu zilizo bora na uwezo na mamlaka katika Kristo Yesu. Ingia kwenye nguvu ulizopewa. Ingia kwenye mamlaka uliyopewa. Usinyamaze, fungua kinywa. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Wamekuonea miaka ya nyuma, hawatakuonea tena. Wamekutesa na nyumba yako, wamechukua mitaji yenu, wameharibu vipawa vyenu vya biashara, wameharibu kazi zenu, wameharibu watoto wenu, Hawana mamlaka tena. Kwa jina la Yesu. Hawana uwezo tena. Kwa jina la Yesu. Waharibu. Haribu kila mitandao yao. Haribu kila silaha walizo nazo. Haribu madhabahu walizo nazo. Neema ya Mungu imeachiliwa juu yako. Nguvu ya Mungu imeachiliwa juu yako. Uzao wako hautakuwa mateka tena. Nyumba yako haitakuwa mateka tena. Hautamilikiwa na hivyo viumbe tena. Hautadanganywa na wao tena. Hawataharibu afya yako tena. Hawataharibu mikono yako tena. Usinyamaze, usinyamaze.